Uhali gani Mtanzania? Leo katika nyanja za music tunamwangalia mwanadada Zuchu. Zuchu ni mwanadada ambaye amekuja kwa spidi ama kwa kasi kubwa sana katika game ya music kwa Bongo Flava, ambapo watu wengi wameonekana kumkubali ama ku appreciate kile anachokifanya. Ndio maana tumekuwa tukiona kwenye matamasha ama especially kwenye matamasha CCM ambayo yalikuwa yakiendelea, watu wengi mwamko ulikuwa mkubwa kwa mwanadada huyu Zuchu, ambapo watu walionekana kumuelewa tofauti na umri alionao, yani umri alionao kimusic. Ifahamike kwamba Zuchu ana takriban miezi 6 sasa hivi ama 7, yani hajafikisha mwaka, lakini ukubwa wake ama ukubwa wa jina lake ni mkubwa kuliko, yani ni kama msanii ambaye amekuwa kwenye industry kwa miaka kadhaa. Watu wengi wamekuwa wakimconsider ama wakimwangalia sana huyu mwanadada Zuchu. Ndio amekuwa akifanya vitu vizuri sana, amekuwa akifanya ngoma back to back, anafanya ngoma ambazo kila ngoma inakuwa ni hit song, ukianzia Nisamehe, Raha na nyimbo nyingine mbalimbali. Sasa pia hii ilionekana ama ilipewa push sana na uwepo karibu na bosi wake, yani bosi wa WCB Diamond Platnumz, ambapo watu walidiriki kusema kwamba Zuchu anabebwa na jina, vitu ambavyo pia yeye alivikanusha, ama anabebwa na WCB, vitu ambavyo pia yeye alivikanusha ama aliviongelea, alividadavua kwa ujumla kwamba huwezi ukasema Zuchu anabebwa na WCB, yani ni ngumu kumtenga Zuchu na WCB sababu WCB ndo lebo yake, yani Diamond ndo msanii wake, kwa hiyo hana budi kumpromote, yani hana budi kumbrand na kumuonyesha kwenye dunia kwa sababu yeye ni msanii wake, walitaka abebwe na nini? Hicho ndicho alichokisema Zuchu, na ukiangalia ni fact, ile ni record label yake na yule ndo mlezi wake, kwa hiyo haina budi ya yeye kumpush kwa vyovyote vile anavyoweza ama kadri anavyoweza. Sasa tulizoea kumuona Zuchu na Diamond katika matukio tofauti tofauti, ama Diamond akimposti Zuchu especially kufuatia nyimbo ambazo alitoa pamoja, hit song ya Litawachoma pamoja na hit song ya Litawachoma pamoja na hit song nyingine ambayo ilienda kwa jina la Cheche. Lakini baada ya kutoa nyimbo nyingine Zuchu ambayo alimshirikisha msanii kutoka Nigeria Joeboy, yani Nobody, nyimbo ambayo pia ili hit sana, imeonekana Diamond kuwa mbali kidogo na Zuchu. Pia hii imekuja kujidhihirisha baada ya ujio wa Zari the Boss Lady, ujio wa mzazi huyu mwenzie na Diamond, yani mama watoto wa Diamond, ambapo ana watoto wawili Tiffah na Nillan. Inawezekana kabisa umezuia au umeondoa kile kismati cha Zuchu kuwa karibu zaidi na Diamond, sababu Diamond sasa hivi ameonekana akiwa karibu zaidi na familia yake. Tuliona alipotembelea Wasafi, tumeona alipoenda kutembelea kiwanda cha Pepsi ambao ni sponsor ama ni yeye ni brand ambassador wa Pepsi kwa nchi Tanzania. Pia katika tuliona kwenye mechi ya taifa ya Kariakoo Derby, yani Simba na Yanga, Diamond alikuwa na baby mama wake ama na mama watoto wake Zari the Boss Lady, huku Zuchu akionekana akiwa na mama yake. Lakini uwepo wa Zuchu na mama yake uwanjani haukuweka ile ama haukuleta headline au kutiwa ukubwa kiasi ukilinganisha na angekuwa na Diamond. Diamond ameonekana kumtenga Zuchu kwa hizi kadhaa ambazo yupo na baby mama ama mama wa watoto wake Zari the Boss Lady. Pia ukiangalia Zuchu ana show ama ana tamasha ambayo anaenda kuperform siku ya kesho hapo mjini Dodoma, lakini Diamond hajasubutu hata kupost, kitu ambacho hatujakizoea kwa Diamond. Angekuwa ashaanza matangazo kupost kwamba mwanadada Zuchu anaenda kufanya kitu ama anaenda kufanya yake huko mjini Dodoma, lakini imekuwa tofauti. Hii inaonekana tangu ujio wa Zari the Boss Lady na watoto wake na Diamond. Diamond amekuwa busy zaidi na familia kuliko biashara, yani hapa namaanisha kuliko hawa vijana wake na mabinti zake. Hapa namuongelea Zuchu. Nini mtazamo wako kuhusiana na hichi? Je, Zuchu anabebwa na Diamond kama inavyodhania? Lakini pia sio dhambi, kumbuke kwamba sio dhambi, yule ndiye msimamizi ama ndiye mkuu wake wa kazi, yeye ndo kamleta kwenye industry, kwa ana kila haki na ana kila sababu ya kumpush msanii wake. Je, nini kifanyike? Nini afanye Zuchu ili a maintain kwenye ile kuongeleka ama ku make headline ndani na nje ya Tanzania? Usisahau